Kibanda cha kupinda mgongo, kasema uhifadhi. Yani hilo hapo ndo lifikirie. Mimi sikufichini yani. Unajua hakuna muda wa kuweka washikaji zangu.
Yaani ndugu yangu sasa hivi
Mimi nikupeni zile za kijitu kizima tu wane wazee. Eh bwana, ili bichi lishakuwa ndo hivyo bwana, limeingia ruba na jamaa ndo hivyo. Hawataki kuelewa, hawataki chochote. Hawa ndo wanavyotutawala, ndo kwamba ndo hivyo sisi tumeweka shingo zetu tu pale. Ukisema nyui umechinjwa. Kwa hiyo haina haja, ngoja tuzulumiane huku kwa huku. Mungu huyu bwana huyu nitakuja kumlipa tu baadaye bwana, nikifanikiwa. Allahumma amina bwana, kia tu tia stika yako kinu, njoo huku uone huku uone kama huku utaikuwa unaikosa sijui milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 7 kwa mwezi. Wewe mwenyewe utasema do, nilikuwa na waste time babu kule kukaa kule nagombana na watu washenzi tu.
nilikuwa nimeshachelewa eh.
Believe that. Mimi nikwambie nini, nakupeni kodi za kijitu kizima yani. Huku wazee wenzangu huku milioni 5, 6, 7, mzee mwenzangu ukosi tena, kazi za kihuni tu unafanya na huko utasema ah, kazi, lakini mwanangu ndo hivyo. So ukipiga hesabu ya nyumbani utasema hii anapokea nani? Hii siro hii mkuu wa mkoa mshahara unaopiga hesabu hivi bo. Kwa hiyo hapa nikiwa napiga na overtime haya, unapiga na overtime haya unasema
Profesa, profesa hiyo profesa.
ndio maana nikakwambia sasa. Sasa kwa tena kama una nguvu zako zaidi tena hapo ndo unaweza tena ndo hivyo unajua wenzetu bwana kuna kazi za kijinga jinga lakini kwa nyumbani ni pesa nyingi sana unapiga mzee. Mimi nikwambie ni ukweli bwana. Nyie vijana bwana msikose vision. Unajua maisha yetu sio watoto wa kiume ipo kuanzia miaka 25 mpaka miaka 40. Ukikosa pale hujapata kizazi pale. Ujue wewe tayari nao umeshindikiza tu maisha. Mimi nikwambie ukweli. Umeyashindikiza tu maisha wewe, maisha yako hujaishi kwa sababu huna mtoto ambaye akakuita baba baba, eh bwana ngea hichi bwana baba, eh bwana, nasomesha kule. Yani wewe ukajisile proud ya kama mtoto wa kiume, kwa sababu unajua kuna age fulani ukifika utafeel da, na mimi kwa hizi pesa ninazo da, natomba tu nafanyia zinaa tu, lakini sina hata wale watoto wale nika hizi pesa na nawapa vile, just wewe mwenyewe ukaona have fun na watu wananitegemea hivyo, mwenyewe ukajisile proud ya mtoto wa kiume.
Yeah.
Sasa hapo Tanzania rafiki yangu, acha bwana, nyewe sikwambieni mtu jamani, mimi nikwambieni bwana, hao jamaa hao hawazungumziki babu.
Yeah.
Yaani hicho chama hicho kama akijaondoka hicho, nakwambieni Tanzania yani itaenda hivyo hivyo, kwa sababu watu wengine unajua wenye utundi wa akili wanajua kitu kimoja tu, kujengwa hayo majumba hayo yameenda hivi, hayo majumba kujengwa ndo wanaona maendeleo.
Yaani haya majamaa
Hayo sio maendeleo bwana kabisa.
Maendeleo gani na wakati yani wewe unaambiwa una majumba yamenyanyuka wewe unaona
Huku wenzetu Huku wenzetu kuna kwambia wana nyumba simple tu, gorofa mbili tatu, lakini unapita unaipita laini hii laini hii, nyumba zimenyoka alafu na mpunga wananchi wanao sasa, vijumba vidogo tu katalogi hivi sasa, unasema yes, wa jamaa wanaishi, alafu nyumba zipo kwa mpango sasa, kona hii kona hii, barabara hii kwa barabara hii, unashuka umeingia ndani.
safi.
Sasa we unajiuliza sema ah, jamaa bwana hawa, alafu pesa watu wanazo, alafu hospitali unatibiwa kwa wakati, madawa kwa
Albasi,
Unaona.
wakati, maji kwa wakati, umeme kwa wakati.
Albasi,
Ukikatwa mnaomba samahani, na umeme huku unakatika. Ni sijai kuona kukatika kwanza, hayo maji sijaona hata siku moja kufungwa hayo maji kufungwa sijaona hata siku moja mimi. Na hata siku moja sijaona kutoka machafu maji masaa 24 ukifungua tu saa 8 za usiku uamke tu pia tena anakuja kwa kasi ya moto ya baridi.
Na wakati na wakati Na wakati wengine huku wengine tulishawahi kupinda hadi migongo ndugu yangu kwa sababu ya maji kukatika.
Ali mradi Huku hospitali huku yani hukuti hospitali ukaambiwa kumepungua dawa huku hata siku moja, dawa zote zipo, tena daktari anaona faraja kukuona.
Albasi, Albasi, Albaba, Umemwona huyo jamaa kwa hapo chini, umsomee komenti yake, mjibu kama una uwezo, kama unaweza kamuelewa.
Hawa mie sikiliza rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja bro. Hawa mie siwezi kuongea nao hawa. Hawa kutane na kidogo andazi mwenzao ndo anaoeana, kwa sababu anawaongoza anajitachura kiziwi. Sasa mie mtu tayari wewe anakuongoza anajitachura kiziwi. Kwa hiyo mie ile neno kiziwi, mimi Mswahili, mimi nafahamu maana ya kiziwi. Ushakusikia mtu wewe umepata ndugu anaitwa kiziwi?
Unajua
Kwa hiyo sasa wewe uko unaongozwa na mtu kiziwi, mi siwezi nikakaa nikakufikiria wewe tukaweza tukazungumza kitu wakati wewe anakutawala wewe ni kiziwi.
unajua unajua kweli
Wewe unamsikilizaje?
unasikia
Mnafanya communication vipi na wewe huyu mtu anaitwa kiziwi, huyu kiziwi?
ni kweli yani huyu
Vipi mnafanya naye communication mpaka mkafanya maendeleo? Kwa hiyo wewe unataka mimi nizungumze naye nini mtu kama huyu?
ya,
Achana naye. Doesn't matter kufocus naye mtu kama huyu.
yani huyu
Forget.
unasikia unasikia yaani huyu uongo mbaya huyu, hata akili zake nahisi sidhani kama ana ubongo mzuri.
Believe that. Hey.
Yaani huyu kwa vyovyote vile atakuwa ni ana utaira ila hajui. Unaona?
Mindset haiko vizuri mtu kama huyo ukiona babu. Mimi nakwambia sasa.
Ila hajijui. Ni taira ila hajijui.
Mindset yake haiko vizuri, haiko vizuri kabisa. Yaani ukimwona kijana anakuja hivi, angalia tunachokizungumza hapa, Kama sisi tunatukana, labda tunazungumza maneno yaliokuwa sio, hayapo kidunia, hayapo kimtazamo kama raia.
Ni taira ila
Akija hapa mtu ukiona na kucrash, ujue huyo bado ana utindio wa akili. Tena alo simjaji, mwambie hawa ndo tunawazungumza hawa, kwamba hawa wapo, hawa watu design hii ndo wapo waliokuwepo, ndo waliotengenezwa hao, kwamba hawaelewi chochote, kwamba hawa hata ile future wanaikosa.
Kweli
Na watu kama
Huyu itakuwa
kweli,
ukuwakuta behind,
huyu atakuwa huyu
na nimeamini kuna mtu mmoja alikopo anaongelea kwenye hili swala moja kwamba wanakuambia ule mwenge ule unapozunguka kwamba unaloga watu.
umesikia? Na watu kama hao, na watu kama hao, nisikilize, nisikilize, na watu kama hao kwenye mindset yao unakuta hiyo familia yake ukiitizama, pua kila kona, wanatafutana hata hiyo kula yao wanakuja, ndo watu kama hao wametengenezwa mindset zao from the beginner, generation na generation, kizazi na kizazi kwenye familia zao.
ya ni kweli.
Wao wanaamka wanafungua macho, kitu kile, mtu ukiona kitu unaonekana wewe kama ndo Mungu vile, kumbe ni vitu hivi vya kumiliki, ni binadamu, ni kawaida, sio miliki huyu huyu hana huyu, sio anapata huyu huyu hana, sijui pesa anayo huyu huyu hana.
Na huyu na huyu utaku na huyu utakuta hata alichosoma huyu sijui kama kinaeleweka huyu
Acheni hizo, hakuna mindset hiyo. Ah, nakwambia tu kama unakuta kuanzia familia yake ile kula asubuhi wanaombana kama ngerewe hao.
sijui.
Usishangae unaenda kukopa kwa mange hao kwenye vile viduka vya chinga vile wanaenda kukopa, wana madeni mpaka ya kuandikwa kwenye madaftari.
Na hao ndo na
Unakuta kuanzia mama yake pengine baba yake anaenda kukopa, ndo ndipo wale.
huyu lazima huyu lazima huyu lazima
Kwa hiyo usishangae watu kama hao. Sasa mtu kama wewe unashindana naye nini? Wewe mtu kama unashindana naye nini? Ana miaka 25 pengine anakaa na baba yake na mama yake na dada zake wako pembeni, tena dada zake kanga imwavuka na waona hivyo anajivisha tena, ndo mtu kama hao.
huwezi kushindana.
Na sasa unamkuta mtu kama huyo ana akili kwa kweli eh? Dada yake anapita hivi anatikisa matako, kanga moja anatoka mashariki, yeye anamtizama hivi, kwa sababu no way, sio no way, mtoto wa kiume. Kwa hiyo watu kama usishangae, sio mimi nakwambia kwa sababu anakosa zile fikra mbadala anazikosa.
Eh, kia Mungu.
Sasa mtu kama unamkuta mpaka anafikia miaka 40 hana njia yoyote ya kufanya, ya ukipita CCM CCM CCM, kwa sababu ndo tayari kishatengenezwa vile, yule huwezi kumnasua nyie mpaka itabidi nyie ala kwani wale wachokonozi, kwani wale kuna jamaa moja wale Tanzania, kuna washikaji wawili wanaitwa wachokonozi wale jamaa wadadisi sana Kiswahili wale jamaa wale, ukuwasikiliza wale nakwambia watakuchekesha na mwisho utasema hawa jamaa wanachokisema kiko reality.
Hana. Oh, ubongo wake. Wale wachukuna.
Maka wale jamaa wanadadisi maneno wanadadi yule mmoja atakuitikia tu hivi kampiga chapuo hivi, ndio ndio, kwa hiyo ile nini, ndio.
Kuna mmoja umesikia?
Ah, wale jamaa wahuni sana wale.
Mpaka kuna mpaka kuna kipindi fulani wakajidai kutaka kuwakamua.
Kuna kuna mmoja leo hii hapa leo nilipata clip moja hivi, kuna jamaa amepita mtaani, kweli nilitambua kabisa kweli hiki kitu hakitakiwi. Jamaa mmoja alikuwa amepita mtaani huku anaendesha baskeli, alafu watu wakaanza kumzomea kutamani kumsogelea, akaja akasema kitu cha kwanza alichoenda kunishangaza mimi, kavaa shati ya Chadema alafu kaendesha baskeli. Walipoenda kumsogelea akawatumia kisiasa, kaambia natembelea kodi yangu. Sasa hapo ndio nilipoenda kutambua kabisa kweli hiki chama hakitakiwi, lakini watu wanajiogopa kutoka hata kusema.
Ndio. Yes. Sasa ndo maana nikakwambia vipi, kwanza hiyo ni mazingira walioyatengeneza, kwa sababu hebu angalia walipokuwa wanajaribu kuevolve kama taifa kuomba ridhaa za zile kura, walijifanya kama wako chini hivi fulani, lakini walikuwa wanataka sisi bwana tu play hii game tupate hata kwenye siti kama zetu siti zetu 10 hapa mikoa yetu 10 tu, tukipata kura akienda kupiga tu hii mikoa mingine, kwa sababu tunajua kuna makambi ya upinzani, kuna watu wanaharakati wanatupinga, haitojalisha sisi tutapiga kaunta yetu moja tu tax force, tunaapishana, tunachukua serikali, tunaanza kufanya vitu vyetu, na ndo vile vile alivyopiga babu, na ndo vile vile.
Lakini mjombangu, hakuna sehemu mimi kinapoenda kuniuma nani Albaba, kitu kimoja tu. Unajua kule Kibaha kule kuna kampuni moja inatengeneza dawa ya kuua mbu Tanzania nzima. Hiyo kampuni hadi sasa hivi Tanzania inakutana na ugonjwa wa malaria ambao inatokana na mbu, alafu nchi ya Australia Inachukua dawa zako zinapelekwa kule. Hiki kitu kinaniuma sana. Sijui nyewe wenzangu nyi dalo.
Ah,
Kwa nini wasingeanza kutulia hapa?
bro,
Wewe ngoja nikwambie, unasikia?
Afu wangeenda kutupeleka eh.
Unajua hawa viongozi hawa, hii nchi nikwambie, kama ninavyokwambia, walishaifanya kuwa ni banda la kuku. Umeshanielewa? Banda la kuku, kikawaida wale kuku, we kazi yako unawachukua wengine unaenda unanunua dawa ya kwa ajili ya kukuza, sijui ya kwa ajili ya kuwanenepesha au kuwazofisha. Kama unataka kuwazofisha kidogo utawapunguzia. Ndivyo tunavyofanywa sisi, kwamba haya madawa ili waendelee kufanya nini, waendelee kula, waendelee kufanyaje, ili waendelee kupata biashara ya hizi dawa, haitakiwi haya madawa yatengenezwe. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ili muendelee kuendelea kuumwa na madawa ya uzike ya malaria, inabidi hii kampuni isitengeneze madawa ya kutosha. Unaona bana? Kwa hiyo madawa yasipotosha, ina maana automatically nyinyi mtaendelea kuugua na mtaendelea kupata hizo nani hizo dawa za malaria. Haitakiwi mpate dawa ambazo automatically zinawatibu ili hawa majamaa waendelee kupiga biashara ya hayo madawa. Kwa hiyo hiyo
Sasa ngoja, sasa ngoja sasa wewe unasema hiyo hasa kama hii hapa Tanzania kuna watu milioni 1,600,000 hivi I think ni wagonjwa waathirika wa VVU. Umeelewa?
Na ni zaidi
Sasa wale ni zaidi hapo, lakini hayo ni makadirio katika takwimu yao katika walizopiga hivyo.
na ni zaidi
Kweli nisikilize sasa, kuna kitu hapo nataka nikuongezee.
hayo ni zaidi
Hivyo kweli ndo wale jamaa wamesitisha
dawa
kutoa zile dawa, sawa. Sasa katika kusitisha kutoa zile dawa, wameona hizi dawa tutazipatapata vipi kwa nusuru hawa wananchi wetu? Umenifahamu? Angalia serikali walivyokuwa wajinga, wamekuja sasa hivi kwa watu tunaoleta magari, gari unaponunua plate number, unapotaka kutia namba, wamekuwekea pale utoe 50,000 kama mchango. Maanake mchango unajua, usimlazimishe mtu hataki toa shilingi 1,000 2,000 ni mchango huo, umenifahamu? Lakini lakini sasa wewe wamekuwekea kiwango utoe kuanzia 50,000 na inategemea na gari na inategemea gari inatumia mashine gani, maana kuna ingine mpaka 250,000 huko.
Mchango wa aina yoyote hata akitoa
Sasa rafiki yangu, maanake mchango kawaida, mchango wa kuchangia usimuhimize mtu. Mtu hataki toa shilingi 100, 200 kachangia huyo, sijui umenifahamu, sijui unanielewa hapo na yani nataka kumaanisha nini? Yani kimetengenezwa kitu ambacho serikali utatuzi wao, kwani hawa wanashindwa wao wakaeka bills au wakaeka nini, wakaeka pesa ambayo bwana, fungu hili hapa tunaenda kununua madawa kwa faida na kwa control wananchi wetu waathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
ndio ndio
Pesa hizo zipo, lakini hizo pesa watu wanaziiba wao. Kwa hiyo unakamatwa wewe mwananchi uliokuwa mnyonge, unaambiwa uchangie tena kwa wamekukadiria utoe kuanzia pesa hii, ukiwa na gari hii 50,000, ndo gari ndogo hizo IST, VIST hivyo Mark 2, sijui vigari vidogo vidogo hivi nini RAV4 hizo 50,000, lakini ukija 6 hapo sijui Harrier, sijui nini chogo modern, new modern zile 100,000.
unajua hiyo kuanzia elfu hamsini Ina maana utaanzia
Yani inategemea na gari utaendesha, sijui gari gani hapo, sijui Ferrari, sijui yale magari yale ya nini ya kubebea mizigo yale ya kupiga ruti nchi na nchi yale 250,000 yale.
sasa ni
Kwa hiyo sasa pesa ya mtu yani mchango unamkadiria kwa kumpiga pointi kwa kutaka kuja kubadilisha namba, ndo lazima atoe, la sivyo humpi namba. Yani nchi yani mpaka pesa mnakwaruana, maanake mtu anakukwarua kinguvu, alafu anakwambia kweli serikali inapenda raia wake hiyo.
alafu yani
Mimi sije kuona dunia nzima huku hakuna vo.
hakuna, mimi ndio nakwambia,
Huku hakuna hakuna, huulizwi mchango huo, huulizwi hasa mchango huo kwanza.
mimi nakwambia
Ukaamba sijui achangie watu wa ukimwi.
ndio maana
Yaani huko tunatengenezwa vitu vilivyokuwa havipo hasa kwenye akili za watu. Havipo yani unajua sasa kama hawa jamaa wamekosa vision, wamekosa zile talent za kuwaongoza hawa raia. Wamekosa, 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 wamekosa. Ukweli ndio uko hivyo.
Hii nchi bana, mimi nikwambie, Hii nchi haina vision kama unavyosema, haina vision kwa sababu huwezi kuniambia leo hii umezuiliwa madawa, ina maana wewe huna yani hilo fungu huna kabisa la kuhudumia watu wako, huna.
Ukweli uzungumzwe tu. Uongo, uongo. Sasa wewe kweli, hebu angalia pana, mimi ngoja nikwambie rafiki yangu, wabunge wale wako 400, kila mbunge mmoja kwenye wale wabunge 400 anaendesha gari la milioni 600, gari la milioni 600, milioni 600, wale wabunge 400.
Eh? Eh, eh, wana
Kweli akashindwa kununua mtu dawa za VVU ambavyo hata kwenye mabilioni hazifiki? Asema anunue milioni 200 tu, milioni 250 tu kila mwaka, uiweke budget tu milioni 250 tu, waziweke pale madawa, store yao hii hapa, kwa kila mwaka wewe wanaagiza.
Yani bana, yani
Kweli basi jamani, kweli rafiki yangu, kama si kweli ya nchi rafiki yangu, watu wananunua magari ya milioni 400, ambayo gari moja tu ya milioni 400 inafaa ikanunua dawa zikawalisha yale mwaka mzima, wakaendelea kusurvive wote Tanzania nzima.
hii 400 tena tena wote tena wote tena wote eh,
Gari moja tu likauzwa bwana, hapa tunakata kutokana na hapa sasa hivi bwana, hii serikali tuna bargain sasa hivi hizi gari bwana, kama nyewe waheshimiwa, kwa sababu unajua Tanzania peke yake ndo wanatembelea magari ya harama kwa wabunge, lakini nchi zilizobakia wabunge wote wanaendesha vigari vyao simple tu simple tu, na mbunge humwoni, lakini Tanzania mbunge richi, ndio maana watu mbunge richi, mbunge richi Tanzania, dunia nzima hakuna.
Na wakati hizo na ndio maana na ndio hicho hivyo viburi ndo wanaowafanya watu wakipinga.
Alafu na ubaya zaidi sasa, magari wanayoyatumia brand new, so gari la nini? Brand new, gari linaenda kutolewa ndani ya kampuni, kwenye kioo gari zinatolewa mpya, wanavunja wenyewe utepe utepe, magari yao yamejaa Tanzania, magari ya milioni 400 400.
Ndio.
Kweli nchi utasema maskini, anakuja mwananchi hapo ndo wao kata maandamano, wapumbavu wale. Sasa nyewe yani wao hawaoni vile bwana, hii pesa hii kama watu wangewekeza hizi mamilioni hii hii mamilioni 400 haya kweli ndo tukashindwa sio kutengeneza haya magari yakashindwa kununuliwa haya magari, yasinunuliwe magari 10 kwenye watu 400, kila watu 400.
Utindio wa ubongo, utindio wa ubongo,
Hebu angalia watu 400, wabunge 400 wanaendesha magari ya milioni 600 600 kila mmoja. Sasa hawa tukawapunguzia wanunue, watu wanunulieni gari za milioni 200 200, tubageni hizi 200 200 za juu hizi, tuwekezeni kwenye miundombinu yetu, kwa sababu iko mibovu, tuiboresheni jamani, hii hatari.
utindio wa ubongo.
Waseme hivyo tu, miundombinu, umeme warekebishe huku, maji yayo yasambae kama kawaida yanavyotakiwa, kwa sababu ndio vitu vya muhimu vya mwanadamu. Tutieni madawa hospitalini jamani, hakuna madawa kwa kweli.
Alafu
Watu wana dawa tunapeleka kidogo, na hizo hizo madokta huko wanaziba, wanafungua vigrosi. Jamani, hebu tuwekezeni kwa sababu hawana akili hiyo, wapo wewe kwa kutia. Mi bwana, mambo mengine Tanzania nashindwa hata kuizungumza, nakwambia yanauma, yanauma ndugu yangu, yanauma, mambo mengine yanauma, yanaumiza.
alafu yanauma, yanauma, yanauma kupitiliza, yanauma kupitiliza, yani yanauma.
Sasa atakuja mtu hapa ala jinga ale, yani unajua yani mwenyewe acha. Ukisema utambua wewe mpinzani, we sio mpinzani jamani, kuna mambo hayana upinzani, tukae kwenye uhalisia. Haya maisha, haya ni maisha, maisha si mchezo wa kuigiza, tusiigizishiane.
Unajua kwa nini? Unajua mtu unajua hawa wenye maisha wenye ubongo mfupi hawa ndo wanakuwa wanatuumiza sisi kwa sababu hawajui kufanya mtazamo wa fikra za baadaye. Wenyewe wanachotazama ni hiki walicholishwa, umeona? Kwa hiyo ndo hicho we kama mtu anaweza
Si ndio maana kakwambia Tanzania, Tanzania, Tanzania watu wametengenezwa watu wawe mazuzu, watu wametengenezwa kuwa mazuzu, yaani wasijue hata hiyo elimu wanaopewa, ile elimu wanaopewa, ile elimu wanaopewa still ipo kwenye control ya kutawaliwa, sio elimu ya kupewa wanaostahiki kupewa, ya kupewa binadamu.
yani elimu yenyewe ni
Hebu angalia watoto, si ndio yangu akwambia elimu yenyewe hiyo wanaopewa elimu yenyewe ya kutawaliwa fikra, kwa sababu unakuwa huna fikra wewe.
elimu yenyewe
Wewe hebu can you imagine watoto wote hapo wanaomaliza hivyo vyuo wote na majigambo yao wanaitegemea serikali kuwaajiri, kwamba si ndio elimu yao, kwa sababu elimu yao make sense. Hata wakitoka hapo Kenya tu wanaonekana, unaambia hujasoma. Hey, nimegraduate juzi, naambia hujasoma wewe bwana we. Umesomea nini bwana? Hebu tupishe bwana. Kwani tuko tukiambiwa kama si hatuna mtawala mzuri wa elimu, kwani uongo? Ni kweli, ni kweli kabisa, wala si uongo. Si mitawala yetu bwana mibovu bwana, silibasi zetu si mbovu, tutake tusitake, hazifai hata kidogo, hata kidogo hazifai.
mbovu mno, mbovu sana.
Tutake tusitake, kwenye ukweli tuseme bwana, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi bwana, tusidanganyane bwana.
Gari la gari, afu gari la milioni 400 linalipiwa hapo hapo, lakini madawa kusema hata kwamba basi hata ulipia kwa sababu madawa sio kwamba utayalipia yote kwa awamu moja, Unaweza ukafanya hivi kwamba unayalipia kiwango fulani, baada ya miezi kadhaa unalipia fulani, lakini gari hili unalilipia lote lenyewe unalilipia, wala hamna shida. Ya kweli hatuna serikali sisi.
Mimi nakwambia hii kauli hii mzee mwenzangu ikai ifikirie hili neno hili nakwambia. Hebu mvute mtafute tena ule bibi yule, kasikilize ile speech yake, anakwambia yeye chura kiziwi, alafu ile neno likalie kitako.
Unafikiri mimi hata huwa na muda wa kutaka kusikiliza nani zake sasa hivi?
Weka na mtu mzima yoyote, weka na mtu mzima yote alikuwa ule muhuni muhuni, unajua huyu kidogo ana miaka 70 hivi muhuni, lakini mzee mzee, unajua huyu mzee hana noma, afuka kitako, mwambie bwana faza, hebu kidogo nataka tuzungumze, lakini sio soko kwa soko, mimi naye tu tule just me challenge zangu, nataka ni kidogo nipe fikra zako zile za kijitu kizima.
Unamsikilizisha.
Unadai kumwambia binadamu anapojita chura kiziwi anakuwa anamaanisha nini kwa Kiswahili hivi?
Ana maana gani?
Atakupa tu maana yake. Akikupa kiziwi kwenye kadanasi ya watu, tena kwenye presi, maana yake anaongea na wananchi wake, anajinasibu kwamba yeye ni chura kiziwi.
Anaongea na wananchi wake wote, afu ile pale ina maana anaongea na wananchi wake wote sasa.
Sasa wewe utaongea vipi? Kwa sababu wewe rais, wewe ni kioo, kioo kwa taifa, ndo kioo chao taifa lao, ndo wewe ndo unaowakilisha nchi, wewe si ndo role model wao. Sasa wewe unaongea unajiita chura kiziwi, wananchi wako unaambia chura kiziwi. Sasa kwa hiyo hao wananchi wako wewe ushakuwa chura kiziwi. Kwa hiyo wananchi wako wewe nani? Mazuzu. Wewe chura kiziwi, wananchi watakuwa mazuzu. Ndio hivyo sasa. Balaa hii. Ndio hiyo mshike mshike ndege tunduni, wengine wajanja wanakimbia, ndio kinasia tena wajanja tumekimbia, mshike mshike. Maana hiyo ndio watu wametoa kwa kwenye tundu hiyo. Ukitoka hapo mshukuru Mungu hapo, hiyo nchi believe that inakwambia.
Kweli kwamba ni kweli hii kweli mshike mshike ndio.
Hiyo nakupa uhalisia. Yaani hiyo siku utopata fursa ile, umetoka tusema alhamdulillah, nakushukuru Mungu nakushukuru sana bwana. Kwamba tayari wewe unaenda kuiona faraja mbele kwa safari. Lakini hapo sema mimi nipo kwenye tundu, nipo kwenye boma mie na natafuta kuescape hapa.
Maana
Kwa sio maisha hayo, asikwambie mtu bwana. Kama mtoto wa kiume, kama mtoto wa kiume.
Mi nataka nije huko hata nikikaa miaka 3 tu sio mbaya.
Ukija huko watoto wewe unasema mitatu. Wewe ukija huko ukikaa siku mbili tunasema mimi sirudi tena. Kwa sababu ndugu yangu huku ukiingia unakaa kwa time, unaishi kwa time, unalala kwa time, unafanya kazi kwa time, kila kitu chako unafanya kazi kwa time.
Ndio.
Alafu uko kwenye mfumo tu. Asubuhi unaamka unajua unaenda wapi. Yaani ile wiki wewe unajua unafanya nini, unaamkia wapi, unafanya nini, unaingiza pesa vipi, una survive vipi, unakula muda gani. Yaani uko kwenye programu tu wewe. Sasa huko unaishi kiprogramu huko. Mimi nakuuliza wewe, huko unaishi kiprogramu?
Yaani huku unaishi kama dude.
Kulala yenyewe unaamka sana. Unatoka unapojisikia. Basi huku huna muda huo.
Unaishi kama mjusi huku, kama vile kenge tu.
Hiyo ndo Tanzania hiyo. Wenyewe wanakuambia CCM oye, mitano tena. Kumbe watu wantia na ujinga tu, mitano tena.
Afu kuna limtu linakwambia
Ndo kejeli zao.
kuna limtu linakwambia mitano tena.
Wapumbavu hao bwana wewe. Wapumbavu kabisa hao. Mimi ndo maana hao mimi nakwambia, mimi hao mimi nakwambia siwezi kuwasikiliza hata kidogo.
Ila mimi sijui hawa wana ugonjwa gani ambao wamewekewa vichwani mwao.
Wajinga bro. Ujinga tu. Usiseme nini, hao ni wajinga.
Hivi kweli hata kama ndio baba yako kwamba anapata hiyo advantage ya hizo hela, wewe unakuwa huoni huo upumbavu ambao upo, yeah? Hata kama ndio anapata hiyo advantage, yaani huoni watu hivi. Unajua mimi ambacho huwa naona unapaswa kuangalia hata watu unaoishi nao, ndio yaani kwamba wewe watu unaoishi nao kama wana maisha magumu, wewe watu wale unaoishi nao pembezoni kwako ambao wanakuzunguka wewe, kama utakuwa unaishi kwa maisha ambayo sio ya kunini, wewe unakuwa unajisikiaje kwa ujumla?
Ndio. Mimi nakwambia serikali ya CCM, mfumo waliowekea hao jamaa hao wa Tanzania, maisha maisha maisha, watatawala au na maisha watu watatu ya umaskini hao. Wewe miaka 60 kila siku anatengeneza miundombinu, mdogo wangu. Wewe toka hujazaliwa, mimi sijazaliwa. Wao wapo kwenye miundombinu, barabara hizo hazishi. Miundombinu hiyo haishi. Wewe can you imagine? Maana wewe kama ndio maana nikakuuliza kama utakuwa binadamu unauelewa, unaufahamu, wewe utakaa utajiuliza, jamani, miundombinu hizi, barabara hizi, hii nchi manake hii kweli
Ndio.
Unaona?
Kuanzia miaka 60 yote mlokaa deli mnatengeneza barabara tu, barabara tu, tena hamzishi.
Miaka 60 bado barabara, bado mnajenga zahanati mpaka leo hii,
Alafu cha kushangaza sasa,
mnajenga vyoo vya kwenye masoko, eh?
alafu ngoja basi cha kucheka ndugu yangu, pana pointi moja hapo. Hayo mabilioni yanotumika, mabilioni yanotumika unavyotajiwa hiyo bajeti ya mwaka kutengeneza hiyo mikaa tu, nchi tunaijenga, tunaijenga, kumbe pesa zinapigwa huku.
Unaambiwa ilitengenezwa kwa kiwango cha nani, cha changalawe.
Ah, sasa wewe uone kama watu wanafanywa mazuzu? Sasa wewe uone hapo kama watu wamefanywa mazuzu? Wewe huone kama watu wamefanywa mazuzu kwamba hawajijui hawa, hawajijui. Barabara inajengwa vibaya, alafu kwani kuna barabara ngapi hapo zimejengwa mwaka jana, sasa hivi wanazirekebisha, wanarejea tena kuzirekebisha.
Mimi nakwambia kwamba
Kwa hiyo wanachokifanya wanakijua kwamba wanajua watu ni watawala ni mazuzu, hawajui chochote hao.
basi basi unafikiri hata
Hawa wakiona tunajenga wanakaa kimya tu.
mwaka huu basi unafikiri kuna barabara mwaka huu, yani kwamba makandarasi wako barabarani muda wote, yani muda wote hawajengi wala nini, barabara ziko vile vile, yani makandarasi wamewekwa tu barabarani wanakula tu hela,
Ah, sasa wafanyaje? Sasa sile si ndo shamba ndugu yangu, hilo shamba hapo bwana, ndugu yangu, hilo shamba, shamba Tanzania shamba, sio kama uongo.
wamewekwa tu.
Tanzania shamba ndugu yangu, na ukisema hivyo tena ndo hivyo tena, mara utaambiwa sijui watu wasiojulikana, na wale watu wasiojulikana wanakuwa tayari washakuwa chao wale. Bwana wewe kamalizeni, unaona huyu anazidi kuwasanua watu, kwa sababu wao wametengenezana kwamba wewe usijue chochote. Ukianza kujua tu utakuwa una tatizo na serikali, utakuwa tayari ushakuwa muhaini. Ndo anamsema siku hizi muhaini, kwa sababu ushajua kama na hapa tunadhulumiwa, tunanyonywa, ndo kama hivyo sasa, tunanyonywa hapa, tunanyonywa hapa. Alokuwa nacho atakuwa nacho, alokuwa hana atazidi kuwa hana, na kama mmezaliwa maskini mtazidi kuwa maskini kwenye hiyo nchi. Unafikiri na maisha sasa hivi yanavyobadilika haya, alokuwa hana atakuwa hana, alokuwa nacho anacho. Ndo tunavyoishi hapo Tanzania. Asikwambie mtu
Yaani sasa hivi sikufichi kweli, maisha yameongezeka kwa magumu,
ah, maisha bwana, sio Tanzania tuna matatizo, sikwambie mtu, tuna matatizo mazito mazito kabisa.
magumu kinyama, magumu kinyama, sio kitoto, magumu kinyama.
Mungu atusalimu salama tu, lakini leo hiyo nchi bwana, wewe acha tu, acha acha, na sije mtu akakwambia sijui hivi. Ah, uongo bwana, uongo mtupu baba.
Ila mimi naona kabisa kwamba hii nchi tena sio nchi tena,
Ah, nakwambia kwa lazima CCM aondoke hao, bila kuondoka kwa mtihani hapo.
hii nchi mi naona sio nchi tena.
Yaani hiyo nchi lazima aondoke
Kwa sababu gani? Ukija kuangalia, ukiangalia uhalisia na wa sasa hivi, yani nchi kwanza tu inavyoongozwa, unaona kabisa haiongozwi kwa design ambayo pengine ulikuwa una hata ingepaswa kuwa.
eh.
Unaona?
Mr. Somen,
Naam.
yani acha mimi kunaongea, nimekuwa hapa chini nikawa nasikiliza sana mnazungumzia kuhusu CCM. Yani sikiza niambie, hiyo miundombinu ambayo mnayoona, barabara, sijui umeme, maji, hizi ni project, hizi ni project za CCM. Yaani haitokuja ikaisha swala la maji, swala la umeme, swala la barabara, kwa sababu wakivitengeneza hivi vitu, hawa jamaa hawana sera, watarudiji? Watarudiji? Ndo matokeo yake ndo hao unakuta mnatengenezewa barabara ya miaka 4 ovyo ovyo, ikiharibika tena mtu anakuja, kwa sababu we kama mbunge unaingia bungeni miaka 20, 10 10, lakini angalia majimbo yao, barabara shida nini. Hii ni mipango, hawawezi kabisa ile swala kuja kulimaliza, ni project zao. Hawa watu hawafai, hakuna chama cha hivyo bro. Na yani hatuwezi tukaja kuendelea bila watu kutoka.
Haya mambo ambayo mnakaa mnaongea hapa ni yana faida mno, mnaelimisha Watanzania. Sasa hivi wanahitaji elimu. Sijui kama mnanisikia, mnanisikia?
Tunakusikia, tunakusikia.
Ya, umeona mimi nakuaga sana Clubhouse kule na nani hivyo hivyo Clubhouse kule, sauti za Tanzania pia tunaongea. Ndugu yangu, nchi yetu sasa hivi watu wameamka, sasa hivi watu wameamka. Tunachotakiwa tusiache kuongea, tusichoke kuongea, tufundishe watu. We kama mpaka sasa hivi bado tunatumia elimu, mtoto anafundishwa sijui panza na miguu mitatu, hafundishwi vitu vya maana hivi, unategemea watu watakuwaje? Ni wachache sana ambao sisi Mwenyezi Mungu anatubless kimtindo kuja huku hizi nchi za watu. Unaona bro, mimi naishi kwenye nchi ambayo yani uchumi wao miti, miti, unaona hii miti hapa Sweden hapa ni miti ndo anatengeneza hii magazeti, madaftari, makaratasi unauziwa huo, lakini angalia nchi ilivyoendelea. Afu sisi unaambiwa sijui kuna gesi uranium, sijui kuna nini kuna nini, vina faida gani? Vinawasaidia nini wananchi? Ndugu zangu, tusichoke kuongea,
Nakwambia bro, kuna kitu kimoja bro, kuna kitu kimoja. Unajua vipi hawa jamaa hawa ambao hichi yani hichi chama hichi ambacho kinotawala hii nchi, yani wamekosa matarajio ya kuwaongoza wale raia ambao wanataka kuongozwa, kwa sababu sawa, wao wana utashi wao, wana mifumo yao na sera zao, sawa, lakini hizi sera zenu kweli zinawakizi hawa raia? Hizi sera zenu zinawasaidia?
hizo sera zenu zinawasaidia nini?
Ndo hapo sasa, ndo hapo cha kukaa ukajiuliza, zinawapa manufaa hawa mnaotaka kuwaongoza kwa hicho chama chenu? Jibu unapata hakuna manufaa unayopata zaidi ya kutiwa, zaidi ya kufinywa akili, kufinywa maarifa, kutawaliwa kisaikolojia, yani mambo mengi, yani ukiyatizama, yani watu wana alo hivi, ukisema ndo unaonekana we muhaini hivyo, ndo ana nembo siku hizi unakuwa nembo ya uhaini yani.
Unauliwa na kuuliwa.
Yani wewe tena unaambiwa tena atafutwe huyu bwana, wanakaa bwana, au atafutwe huyu, atafutwe. Unauliza sasa ubaya wake nini anachokisema kuongea hivi? Hivi sasa hatakiwa ongee, anahatarisha huyu, anahatarisha nchi.
Mimi
Aka bwana, hawa jamaa wahuni, hawa jamaa wahuni nyie.
nimeshindwa hata kwenda nimeshindwa hata kuja Bongo hii mwezi wa 12 mwanangu, sababu unaogopa kisenge, yaani haya masuala ya kufirwa, unatekwa, sijui unawekwa, yaani mwanangu, vitu vya ajabu sana.
Manake manake vichekesho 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 vya hali ya juu yani.
Hawa watu ni mashetani. Ndugu zanguni, msiache kuongea, yani tupo sehemu pazuri, tupo sehemu pazuri, yani tupo sehemu pazuri. Tuendelee kuelimishana, tuendelee kusema yani kama una mwenza, mimi na manti zangu walikuwa ni ma CCM, walimu wamepigia zile kula sijui kusimamia block block kote kote, futilia mbali, yani haiwezekani, yani haiwezekani. Msiache kutoa elimu, yani msiache tu. Watanzania wengi sana bado tupo nyuma, wengi sana hatujui huu maskini ambao watu wanaishi ni wa kutengenezwa, yani sio, yani aingia akilini, aingia akilini, yani haingia akilini hata kidogo. Yani wewe sasa hivi ukitoka hapo
Ah, bro, mi nakwambiaje bro, mi na ndo nimewapa mifano washikaji hapa, nimewambia vijana, naambia nyie maisha mnoishi hayo hapo, kama mna miaka kuanzia 25 mpaka 27, hamjaingia kuanzia 30 mpaka kuja kwa 40, jamani, hapo kwa mtoto wa kiume ndo time ya kujitengeneza hapo hapo, kuipata familia, kupata watoto, ushanifahamu, ukakaa kwenye mfumo eji hapo, ukikosa ukifika 40 tu kwenda 41, shukuru Mungu, sema hapa mimi sina kitu, nimeingia mimi kushindikiza watu tu.
Life yangu yote nishaitupa miaka 20 hii hapa ya katikati hapa, kuanzia 20 mpaka kuja 40 hapa ndo kwenye mimi nitengeneze maisha, niwe na future hapa, nipate watoto, nipate mke, niwe na uwezo kidogo. Lakini ukikosa miaka hii hapo, ukija kupata tayari nguvu zishakwisha wewe, wewe umekuja kushindikiza tu watu, ndio utasema mimi Mungu kanijalia, nimekuja kushindikiza watu tu. Kwa hiyo nchi ilivyo hiyo. Kwa vijana kama sisi hatuwezi kugeni babu, hatuwezi kugeni hata kidogo, tutashindikiza watu tu, hatuwezi kugeni.
Hauwezi, hauwezi.
Kwa sisi tulikuwa tuna elimu hii, elimu ya form 4 hii, elimu ya form 4, form 6 hii. Hamna bwana mshikaji wangu, utashindikiza tu. Utashindikiza tu watu, utake usitake, utashindikiza tu. Wewe utashindikiza watu tu babu, utake usitake. Kama hujatumia decision, unashindikiza watu.
Bro Arba, uliongea kitu kizuri sana hapa kwamba kama mtu ukipata nafasi toka. Oya ndugu zanguni, yani ukipata na tena, naomba niambie kweli, hichi kitu ambacho kimetokea Oktoba 29, oya, watu wengi wanapata makaratasi huku kupitia hayo hayo yaliyotokea huu uwaji.
Toka, toka.
Ndugu zanguni, ukipata nafasi ya kunyanyuka, sepa,
Matatizo aliyoyaleta. Na kwambia mimi mwambia hapa mfano toka alfajiri mwambia, ameambia ndugu zanguni huko ukipata sijui mtu kajipindua sijui milioni 4 5, we dunduliza dunduliza milioni 7 imetimia nini, unajua hapa tiketi inatoka ujanja hapa visa inatoka hapa, we gonga tambea, Mungu atakufungulia mguu wa kutoka, Mungu kauombea mguu wa kutoka, Mungu kauombea, kwa sababu hata hiyo mitume yetu walitembea.
tembea kweli kweli,
Huyo Yesu katembea, Mtume Muhammad katembea, katoka kwao Madina, kazaliwa Maka pale, kazaliwa Maka pale, na wajomba zake wamemfukuza wenyewe wajomba zake, kenda Madina, Madina ndo ile pale mpaka lana leo inang'ara ile Madina ile pale, na unaambua mji takatifu pale. Kwa hiyo kutoka, jamani, tokeni, sio mtu ng'ang'anie tu hapo hapo, taifa alikutakini, hamna nyewe, nyinyi bianeni huko huko kama wanavyoiba ninyi kwa ruaneni, jikataeni pote la mserereko teshi, ndio alivyokutengeneza drama drama kuibiana na nyinyi mkajipindua mtu mzulumu, mwambie hivi ndio tulivyotengenezwa, tuibiane sie kwa sie. Hawa tuongoza ndio walivyotutengeneza hivi jamani, tuibiane, imani ikosekane tu tunaibiana tu, mtu akipatikana mwizi au ndio hivyo ndio tulivyotengenezwa hivi jamani. Hii hawana tutawala, hawana imani na sisi. Kwa hiyo hata na sisi tunavyokuwa hivi maskini hatuna imani. Kwa hiyo mimi nikiona pesa yako siwezi nikakwambia mimi bwana umeangusha pesa, siwezi nikakwambia kwa sababu njaa.
hatuna imani kweli.
Lakini mimi sikufichi kumea kuwa juzi kati niliingia sehemu hivi kwenye supermarket, mwanangu nimedondosha pesa, kaja kangonga mtu kwa ananiambia wewe umetupa pesa hapo. Do, ya bwana kutizama mkono oh, pesa yako. Na nikasema kweli, nikayokota mwanangu dola yangu 200 pap, nikatia mfukoni, nikasema kibongo bongo hapa nimeliwa hapa, mtu anakuja na ikanyaga ndiye kumzungumzisha manini.
Mi
Hapo
Fanya
nishaachaga simu
umeshaliwa, hapo ulikuwa umeshaliwa,
mchezo we.
kwenye tramu.
Eh?
Mi nimeshaachaga simu kwenye tramu mara mbili nikaikuta.
hapo ulikuwa umeshaliwa kwa bongo, ulikuwa umeshaliwa hiyo.
Vipi bwana? Mambo ya kuuliza tena bongo. Mtu anakuja na ikanyaga sasa hapa naye kuchagua hivi. Kumbe mwenyewe, kumbe wewe mwanangu ndio hivyo. Mimi nilitia bwana ndio nimefanya, unajua baridi sasa hivi nimetia ile
Arba, Arba, msikiliza hapa kwenye comment kuna mtu anasema mpo sahihi kutoka, ni lazima, mimi nahitaji mwongozo ila pesa ipo. Sikiliza shida, unajua hapa shida
Ndugu yangu ngoja kwanza ngoja nikunyoshe wewe mshikaji anasema pesa ipo. Muongozo ndugu yangu kwa sasa hivi Tanzania, ndugu yangu Tanzania sasa hivi visa sasa hivi hapo Tanzania kutoka hazitoki kwa sababu kuna ukakasi ambao uliotokezea ndani ya hiyo serikali hiyo. Wamejitakanya hao. Kwa hiyo mabalozi sasa hivi kutoka visa hapo hazitoki, mdogo wangu, nikupe ukweli tu.
visa
Hapo visa sasa hivi zinazotoka sasa hivi, ngoja nchi zinazotoka visa, kwa sababu juzi kati wameondoka watu 8 hapo kutoka Tanzania hapo.
Kwenda Hispania.
Tena hao wamepitia Greece, Spania si watu, kuna jamaa mmoja wa Kitanzania hapo, jamaa kaenda kaharibu rafiki ya balozi wa Spain hapo. Kenda kaharibu rafiki.
Hispania wanatoa pia, Hispania wanatoa. Mi kuna kazini yangu anakuja tarehe 14 na yeye amepata hiyo, alikuwa na vijelela vyake, ameamua sasa.
Jamani, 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 naomba tuizime maiki mara moja ndugu zangu, na niwe ni radhi, niwe ni radhi, niwe ni radhi.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.